Habari ya mkubwa. Mimi nakwambia aje? Hii mambo ya kuibia majirani socks kwa kamba, umevaa hata socks yenyewe umekuja nayo si vizuri bwana. Si vizuri hii mambo unaibia majirani socks kwa kamba, unachukua pesa za majirani.
Sawa, tunajua anaiba. Nini ingine?
Naambia tu si vizuri. Si kubaya.
Eh, ni sawa.
Ni hiyo ni mambo ya watu wadogo bwana.
Jose, hebu tuingie hapa.
Si ndio intern? Sawa Jose. Si vizuri. Mimi kama jirani Jose nakwambia tu. Sawa sawa Joseph. Mimi nakwambia aje? Hii mambo ya kuchukua socks za majirani zako kwa kamba si vizuri. Sawa? Nakwambia tu kama mzee mwenzangu, sawa? Wewe ni mtu mkubwa, hizi mimi wacha watoto. Hii mambo unachukua mpaka mapex bwana. Habari bro. Cheki, nilikuwa nakwambiaje? Hii story ya kusanya socks za watu kwa kamba unakuja nazo tu si poa.
Niliacha.
Ah, si poa, sawa? Si kama jana tunakwambia si poa, si ndio? Poa bro. Kwa sema we nunua socks. Hii mambo kuchukua socks za majirani kwa kamba ya wenzako. Ah, kisa nakwambia tu mzee wangu.
Wachana mimi.
Sina nakwambia tu lakini ununue tu socks, wache kuchukua kombe socks za majirani wenzako, eh? Mtu anadhani umepiga luku hivi kumbe ni socks za wenyewe umevaa umekamnazo tao. Hii mambo kuchukulia socks kwa kamba si poa bro. Sawa? Si ndio? Vaa socks zako. Hata kama tunajua ni za wenyewe. Ni aje? Mtu anaweza kuona umevaa smart hivi na mtu angejua unachukua socks za kamba kwa watu. Eh? Mtu angejua unaibanga socks kwa kamba za majirani. Nani? Nunua tu socks. Nakwambia tu nunua tu socks, eh? Sawa? Hii ni mambo ya watoto wadogo. Huyu anachukua socks, anachukua kamba za watu, sabuni hatuwezi acha kwa sink. Habari? Niko tu kwambia aje? Uko zetu tuna biashara yako. Hii mambo unaiba sabuni kwa sink, unachukua pegs, unabadilisha bulb, unaiba socks za majirani. Unaiba socks za majirani kwa kamba. Sio tu socks zako kuja town. Ama ukienda hustle, unasikia aje una hustle na socks za wenyewe? Eh? Mwangalie umefanya leo nimekuja town bila socks. Umetuchosha kama jirani bwana. Sawa? Huyu achana, huyu anachukua mpaka sabuni. Mpaka vitu za ndani kwa kamba za watu bwana.
Kosa lakini yesi ni aibu bana.
Unasikia aje kuona una hustle na socks za wenyewe? Wewe ni jirani mzuri lakini hii tabia kuchukua tu socks za watu kwa kamba si vizuri. Tumia tu socks zako. Hii mambo unachukua tu socks za watu kwa kamba, unachukua sabuni ikibaki kwa sink. Eh? Hata bado ya juzi ya choo, sio ulitoa? Nani? Unasikia aje ukihustle na socks za wenyewe? Umevaa socks za wenyewe sasa. Na umeweka mkono nyuma, mtu adhani wewe ni mpole. Habari madam? Nilikuwa nakwambiaje? Ambia mzee ache kununua kuchukua socks za watu kwa kamba, eh? Angalia amefanya nimekuja tena uchi. Eh? Sawa sawa mama. Hiyo ni tabia mbaya. Sawa? Nunua tu socks. Hii mambo pia unaiba sabuni za watu kwa sink. Si vizuri. Mimi kama jirani nimeamua kuongea. Habari? Mtu anaweza kuona hivi vile umejikunja hivi mkono, mtu adhani wewe ni mpole. Kumbe hii tabia ya kuiba tu pesa bado hujaiacha nani? Eh? Sisi kama jirani tunakwambia umechokesha bwana.